Atuondolee kila balaa, atuondoshee haya maradhi yaliyoingia. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane, waliokuwa mbali na dini kama hii Mwenyezi Mungu aweke karibu, na sisi tuliokuwa na dini kama hii Mwenyezi Mungu asitupokonye, atuhuishe ile hali na imani, atufishe na imani, atufufue katika waumini. Kadhalika walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na walofiliwa Mwenyezi Mungu atawapa subra, na wale wanaoshiriki madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea masala ya kuhusiana na swala ya janaiza, lakini tulifika kwamba kabla mtu hajaswaliwa janaiza huwa mgonjwa, au mara nyingi yule ambaye kwamba hufa bila ugonjwa haya hatofanyiwa, lakini ule mgonjwa yatakiwa afanyiwe nini? Maana sisi tuna kaida, mgonjwa ndo atarajiwa kufa, kama hali ilivyo hivi sasa kwamba wengi huzidi maradhi wakisha kuambiwa uko positive. Kwani ukiwa positive ndo kufa? Kwani hakuna walokufa bila maradhi? Kwa nini wasiwe na hakuna walopona na maradhi? Ni wangapi wameingia ICU twawayua wakatoka? Wameingia mpaka ofisi kubwa Israeli, manake ile ICU ndo ofisi kubwa Israeli. Wameingia huko na wakatoka salama, wakahukumiwa kwamba not guilty, una makosa. Si maana faa wana makosa, lakini yani wewe uingie polisi utoke bure, una karama wewe. Katika karama ni kuingia polisi utoke bila ndururu, hiyo ni karama hiyo. Wewe ni mtu ukiinua mikono basi Mola hukutakabalia dua yako. Kwa hiyo tusibabaike wala tusishtuke wala tusifadhaike. Wengi miskini hubabaika, haswa wakipata wababaishaji. Maradhi huwa, maradhi humaliza, maradhi, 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 maradhi. Yaani kama huyu Mungu hana ndia tena ya kutumaliza sisi, ya kutuondosha ila kwa maradhi. La, maradhi ni maradhi. Kwa hiyo yatakiwa mtu akiwa mgonjwa afanyiwe ruqya, zunguo, aombewe Mungu. Na Nana Aisha atuelezea katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha ata maridhan, akienda kumuangalia mgonjwa, kumtizama mgonjwa, au utiya bihi ilaihi, au mgonjwa huetewa kwake. Na hapa yatuonesha kwamba saa ingine yatakiwa na wewe uende ukaangalie wagonjwa, na saa ingine yatakiwa wagonjwa waetwe kwako. Si makosa pale ukimwambia kuna mgonjwa, mwambie aje hapa. Nakumbuka marhamu babu yangu Sharfudini alikuwa ni tabibu ushbi wa habal, wamjuao wamjua. Ilikuwa na tabia mtu akija kimwambia na mgonjwa nitaka uende nyumbani, ana nini, ana kadhaa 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 kadhaa, akimwambia na chukua kitu fulani na fulani na fulani na fulani, mchemshie mumpe mara tatu au mara mbili au mara moja. Siku moja kukawa kuna mji jirani Matondoni, kuna mtu mgonjwa sana, wakatoa jahazi ije imfuate. Akauliza mgonjwa ana nini? Akaambiwa ana kadhaa na kadhaa na kadhaa. Akaambiwa mfanyieni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sisi tumetoka na jahazi huko ukuja kuchukua wewe. Akamwambia nyinyi nendeni kamfanyieni hizo hizo. Wale wakarudi. Waliporudi wale wenye mgonjwa akasema, Tumetoa jahazi nzima ende kamfuate, hakuja. Wakatoka wao wenyewe sasa, wasitoke na mgonjwa, wakatoka wao wenyewe tena kuja kumfuata. Alipoona wameswiri, yani wamekakamaa, akaenda mpaka kule, akamwangalia, muona, angalia hali yake tabani. Akamwambia, niliwaambia mfanye nini kadhaa na kafanyeni hiyo hiyo. Yeye akashika ndia ule akaenda zake. Sasa aliulizwa, kwa nini wewe hutengezi hizi dawa? Kila ajaye wamwambia tufanya kadhaa kadhaa. Asema nataka kila nyumba kuwe kuna tabibu. Na ndio kule kwetu mashallah, watu wa zamani utasikia mtu kadhaa mfanyieni kadhaa na kadhaa. Sharfuddin alikisema dawa ya kadhaa, mtu akifanyieni kadhaa na kadhaa na kadhaa, wakizieneza zile tiba. Leo hata daktari kama ni rafiki yako kumwambia dokta, fadhali tuonane bwana kidogo na njoo hospitali. Sasa nikija hospitali na hapa ukija hospitali niona mbure, hapa mbure, kule lazima una pesa za kuniona. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuenda akitizama wagonjwa au akiletewa yule mgonjwa, ima mgonjwa mwenyewe akija, Rasulullah, mimi nina kadhaa na kadhaa na kadhaa, akifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya, idhhibil bas ishfi anta shafi, e Mola, ondosha kero, ondosha dhiki, ondosha balaa, ondosha maumivu. Ishfi anta shafi, poza, wewe ndiye mwenye kupoza. Kuna mpozaji huku Mombasa na mponyaji, kuna na mwenye kutibu. Watu wote waweza kutibu, lakini hakuna aweza kupoza ila nani? Allah. Sasa Mwenyezi Mungu akimwambia ishfi, poza, anta shafi, wewe peke yako ndo mwenye kupoza. La shifaa illa shifauka, hakuna kupoa ila kupozwa na wewe. Hakuna apoao ila amepozwa na Mungu. Na hapa hakuna asemao shirki. Mtu usema sikia alikuwa mgonjwa, si hapa bwana, ninapambana na daktari fulani bwana, amenitibu mpaka nimepona. Hakuna amwambiao shirki hiyo. Kwa hiyo watu wengi hawajui shirki, wengi sana, haswa wale wanaoambia watu shirki ndo hawajui kabisa maana shirki. Angalia hadithi Mtume swalla sallam asemaje? La shifaa illa shifauka. Kwanza amemwambia ishfi anta shafi, wewe tu ndiye mwenye kupoza. Kisha akasema la shifaa, hakuna mwenye kuweza kuponya illa shifauka. Yani hakuna pozo ila pozo litokalo kwako wewe. Lakini sote sisi tutasema alhamdulillah, mmekula panadoli mmeshapoa. Mmekula sijui dawa gani mmepoa, mmekula dawa gani mmepoa. Shirki. Lakini hakuna isema. Kwa nini isiwe shirki? Kwa sababu hakuna anaitakidi Muislamu kisawasawa kwamba hii dawa yapoa bitabiatihi, yapoza bitabiatihi, kwamba ni dawa yenyewe ndio iliyonipa poza, sio taufiki ya Mungu. La, hakuna Muislamu ambaye ana imani kamili. Kila Muislamu aitakidi kwamba Mwenyezi Mungu amejalia hii dawa ni sababu ya kufanya nini? Kupoa. Ndio yale masala ya juzi tuliyoyasema, yale masala tuliyozungumzia juzi, tukasema kwamba mimi pale ninapoomba ya Rabbi na kuomba kwa mtu fulani, sikuwa namuomba yeye, na kwamba huyu ni sababu, kama ile panadoli ni sababu, kama sijui kitu fulani ni sababu, kama kitu fulani ni sababu, kama kitu fulani ni sababu, na huyu ni sababu ya mimi kutakabaliwa nitakalo. Lakini ikiwa wewe huelewi maana shirki, ndipo pale kila kitu wewe kwako hukiita ni nini? Shirki. Lakini wewe mwenyewe una maneno yazungumza nayo ya shirki. Utasikia mtu do, leo fulani anialika, he, ametulisha mpaka tumeshiba. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, Nabii Allah Ibrahim alisemaje?
Fahuwa alladhi yut'imuni wa yasqin, alishao nani? Mungu. Lakini wewe utasema leo ninakwenda kwa Khalid anilisha kweli, leo tunkunywa kweli. Ha, alishao ni Mungu. Wewe sema fulani ndo amekulisha. Wa idha maritu fahuwa yashfin, na nikiwa mgonjwa yeye ndo anipozao. Hata kuna bwana mmoja alikwenda hospitali akaona kibao hichi kimeandikwa, kufika tu amekiona kibao wa idha maritu fahuwa yashfin, nikiwa mgonjwa yeye Mwenyezi Mungu ndo anipozao. Akageuza. Daktari mwambia vipi? Sema khalas, umenielekeza daktari bora kushinda wewe. Ule daktari alikiondoa kile kibao. Sema hicho nifukuzia watu sasa. Ndio hakika. Ndio kaona katika zile dua sisi wengine huomba Allahumma kad ajaza tabibu fadawina, daktari ameshindwa, wewe ndo tutibu sasa. Na sisi tukwambia ya Rabbi, haya maradhi yameshinda watu, lakini wewe hayakushindi ya Rabbi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake akaenda akimtembelea mgonjwa au akitembelewa na mgonjwa akija kwake akimshtakia akisema idhhibil bas, na wewe yashike maneno haya, idhhibil bas rabbun nas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru sakaman wala alama, ponyo pozo ambalo haliati maradhi wala haliati utungu. Wajua saa ingine waweza ukatibiwa ukasema nasikia vizuri lakini bado nasikia maumivu maumivu, si ndio? Sisi wengine waweza kutibiwa ukasema niko sawa sasa naweza kutembea, lakini bado kuna maumivu kwa mbali, yako hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu akikupa tiba la yughadiru sakaman wala alam, halibakishi halisazi maumivu wala magonjwa, hutoka yote. Hii ndilo pozo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupoza, pozo lake halibakishi tatizo lolote. Na katika riwaya nyingine, kana idha shtaka minna insanun, akija mtu akimshtakia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, kichwa cha niuma, sijui nini ya niuma, sijui nini, masaha biyaminihi, humwekea mkono. Pengine ukimwona shekhe amemwekea mtu mkono, sema mambo mapia yale, shikana sasa hapa kuwekeana mikono. Kisha akasema dua hii, Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alam. Hizi ndizo hizo tiba za sunna. Maanake siku hizi kuna watu kuna tiba ya sunna. Lakini nataka nikupe kaida kama hadithi tulioisoma juzi. Si makosa kumtibu mtu kwa tiba yoyote maadamu haikhalifu sharia. Hii hadithi juzi tulioielezea, jamanini, ni hadithi ina misingi mingi sana. Hadithi gani? Hadithi ambayo kwamba iko kwenye Sahihi Muslim, alioipokea ni Auf bin Malik, asema kunna narqi fil jahiliya, tulikifanya tiba, tulikifanya zunguo zama za jahilia kabla ya Uislamu. Fakulna ya Rasulullah, tukamwambia Mtume swalla sallam, kaifa tara fi dhalik, hili zunguo letu la zamani walionaje wewe? Faqala i'ridhu alayya ruqakum, hebu nionesheni nyinyi mwazunguana vipi. Manake kuna watu watakwenda kwa mtu awafanyie zunguo sampuli fulani, sema Mtume hakufanya. Sikia hili, hawa wamwambia Mtume, sisi tulikifanya zunguo kabla ya Uislamu. Ina maana Mtume amelifanya, hajalifanya? Hajalifanya. Sasa wamuuliza, hili zunguo letu kabla Uislamu twaweza kuendelea nalo? Mtume akamwambia, hebu nionesheni hilo zunguo lenu lipi? Je, zunguo kabla Uislamu itakuwa ni Qur'ani? Mimi nauliza nyinyi, Siraji hata kulala. Zunguo kabla ya Uislamu ni Qur'ani hiyo? Ina maana iko Qur'ani kabla ya Uislamu? Mtume hajatumilizwa, ilikuweko Qur'ani? Kwa hiyo ni zunguo, si Qur'ani. Je, zunguo kabla Uislamu ilikuwa ni hadithi za Mtume? Ha. Mtume akamwambia i'rudhu alayya ruqakum, nielezeni ilo zunguo lenu mufanyalo lilikuwa vipi? Wakamuonesha, zungua hivi na hivi na hivi na hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la ba'sa birruqa, hakuna makosa kwa zunguo, ma lam yakun fihi shirk, maadamu hakuna shirki. Utasikia mtu amekwambia bwana, nimekwenda kwa shekhe, shekhe ameniambia nimpelekee kanzu, sawa, ameniambia nimpelekee shati langu, si shirki hiyo? Lakini haja akakwambia nimekwenda hospitali, daktari ameniambia nimpelekeni choo. Kanzu na choo, kibaya nkipi? Wewe uko tayari uingie chooni, utie choo mpelekee daktari, huko tayari kutoa fulana yako kumpelekea shekhe. Tuko tushamhukumu shekhe atafanya nini? Shirki. Huyu naye mpelekea choo, ha? Huyu pengine akikuroga huyu ndo hunyi tena. Lakini twapenda kuhukumiana. Wallahi mashekhe huonewa, mashekhe huonewa. Ukimsikia mtu huomba kwa humuomba asokuwa Mwenyezi Mungu, ni mtu akwambia sijui twende chini ya miti, sijui au chinja mbuzi ukatie baharini. Lakini mtu amekwambia chinja mbuzi utoe sadaka, pengine chinja mbuzi mweusi, chinja mbuzi mweusi kuna nini? Kwani chinja mbuzi mweusi? Chinja mbuzi mwekundu, chinja mbuzi mwekundu kuna nini? Maadamu chinja mbuzi mwekundu gawanya, chinja, kuna tatizo gani? Chinja mbuzi mweupe, chinja mbuzi mweupe, kuna nini? Lakini maadamu alonena shekhe shirki, subhanallah, hii wapi hiyo shirki? Lakini amekwambia sijui kachinje chini ya mti ule, kachinje kwenye pango, haya ndio yatakayataamaliwe. Lakini tafuta kuku mweusi, tafuta kuku mweusi. Nifanye nini? Achinjwe basi, tafuta kuku mweusi atindwe, kuna nini? Kitindiwacho nini? Tinda utoe sadaka. Kwambia chinja kwa ajili ya shetani, chinja kwa ajili ya mzimu, hapo makosa. Lakini chinja utoe sadaka, hashiriki hiyo iwa nietea mimi haswa. Sijakwambia yani, nakwambia ni mfano tu, sikwambia ukitinda unietee mimi, kula mwenyewe. Naam. Kwa hiyo tusiwe haraka jamanini ya kuhukumiana, ni makosa. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, idha jaa ar-rajulu yaudu maridhan, akija mmoja wenu kwenda kumtazama mgonjwa, basi faliyaqul, aseme Allahumma shfi abdak, e Mola mpoze mja wako. Jamanini, matarajiwa ya kwenda kumwangalia mgonjwa ni kumwombea dua, si kutia story. Wengine mpaka kwa mgonjwa ampelekea umbea. Yaani wewe mmekwenda kwa mgonjwa bado wataka kumpelekea umbea hule mgonjwa. Pale Mtume swalla sallam amesema mmoja wenu akiwa mgonjwa falyuhsin dhannahu birabbihi, aweke dhana njema kwa Mola wake, akithirishe kutaka msamaha. Wewe bado mgonjwa na wataka umbea, na wewe utoka hoko kaya kwa mgonjwa ukaleta umbea. Subhanallah, nyi watu gani nyi? He, ukaenda kwa mgonjwa, mambo mawili muhimu: muombe yeye dua, na kama anafahamu zake mwambie na yeye akufanyie nini, akuombee wewe dua. Jibidiishe. Ukaenda kwa mgonjwa, tilia na mimi dua. Mimi sijui, niombee hata Kiswahili. Mungu hana haja ya lugha, Mungu ana haja moyo. Omba kwa moyo, omba kwa lugha zote, kwa Mungu ni sawa sawa, nyoyo ndio tofauti.
Ila ikiwa umeipata ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko dua nyingine, lakini huipati dua ya Mtume, Mola mpoze na yeye, muondoshe corona, muondoshe, muombe. Sasa wagonjwa huwezi kwenda kuangalia, sio kwa huwezi, kila mmoja hucha. Hakuna mahala watu waogopapo sasa hivi kama hospitali. Madaktari hucha wagonjwa, wagonjwa hucha madaktari. Tumekuwa watu huchana, subhanallah. Manake kukitolewa ofa hospitali pia bure, watu hucha kwenda. Lakini sisi Waislamu tumefundishwa ni sunna kwenda kumwangalia mgonjwa. Sasa ukenda mwambie Allahumma shfi abdaka yanka laka aduwa au yamshi laka ila salati, umuombee dua ambao kwamba dua yenyewe yanka laka aduwan ay yajrahuhu wa yulimhu, mpoze poza ambalo kwamba yule ambaye kwamba ni adui atahisi utungu, kwa nini huyu kupoa. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe alikuwa mgonjwa, ye mwenyewe sasa mtume mwenyewe ni nani? Mgonjwa. Haya, sikiza. Jibril akaja akamtembelea, akamwambia ya Muhammad ishtakaita, mgonjwa wewe? Akamwambia naam. Jibril akasema bismillahi urqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allah yashfik. Bismillah urqika, bismillahi urqika, na kuzungua kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna zunguo zuri kama jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kumfanyia mtu ruqya nzuri, mfanyie kwa jina la Mwenyezi Mungu. Jina la Mwenyezi Mungu au sifa za Mwenyezi Mungu au kusanya majina ya Mwenyezi Mungu. Na ndio zamani ukaona watu walikuwa tukaenda tukizungua mtu tukisomea Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu, majina ya Mwenyezi Mungu yale yote, majina 99. Lakini siku hizi watu hayataki tena hayo, haifai yale, haula wala quwata. Ilikuwa kila nyumba ikijua kusoma Tayyibul Asma, nasema wasilatu Shafi'i, lakini siku hizi hakuna tena wasilatu Shafi, sio Shafi'i, wasila yani ni kitu chenye kusikilizisha kwenye mapozo, kutawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa asmaihi, muombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Sasa Jibrili akimwambia Allah, bismillah urqika, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kufanyia zunguo, min kulli shay'in yudhika, kila kitu ambacho kwamba kitakuwa na cha kuudhi, cha kukera, cha kutafash, basi mimi nakufanyia zunguo. Min sharri kulli nafsi, na baya la kila mtu, baya la kila mtu. Huyu ni mtume, hufanyiwa zunguo na baya la kila mtu. Mimi na wewe takiwa zunguo kila siku. Au ainin hasidin, au jito lenye kuhusudu. Kuna mato Mungu ameyapa mitihani, yaonao huhusudu, akionacho huhusudu, akionacho chap, hatari. Kuna mato mengine hatari bana. Na ndio tukaambiwa istainu ala qada'i hawaiji bilkitimani, mkifanya mambo fitani fitani, fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda, kila chenye neema huhusudiwa. Sio wewe kila siku piga picha, leo umeweka sambusa, leo umeweka katlesi, leo hawana neno, ukaizengea kisha sema ustadhi, hata sijui nini bwana, mmekuwa sione tamu chochote, umetaka mwenyewe. Kuna watu kila yeo lazima waposti, kila leo wakikosa watamzengea maiti wamposti, wakikosa maiti tena maiti mpaka wanawake. Na haya matatizo yametokea kuposti picha za wanawake. Wengine miskini Mungu wameisitiri wakiwa hai, wewe ndio kwa waziri wamekufa, makosa.
Na mama, wanawake watakaweke wasia, bana mimi kifa sitaki kuwekewa picha zangu. Na wengine hawana picha za kuonekana, picha zote ni tupu, utupu mtupu, picha zote nyewe wazi, za makeup za nini. Patishe madhambi mwanamke wa watu bure mwenyewe. Alipiga kwa raha zake, wewe yani kwenda kumtangaza ye mwenyewe hakuweka, wewe kwa nini kumweka wewe? Wewe ikiwa mwenyewe haradhi utapata madhambi ni wewe. Kuna madhambi mengine, saa nyingine mtu henda akaposti kitu. Angalieni, angalia wanawake wa kwetu kukosa haya. Lakini wao hawakuposti, wewe ndio ulokosa haya ukawaposti. Dhambi ni zako. Wao wana dhambi ikiwa waliteza mbele za waume, lakini wao hawakuiposti. Kisha yule kuwa wao waliteza mbele ya wanaume, yule kuwa wao walikuwa hawajali kutazamwa na wanaume, lakini wao hawakuposti. Wewe uliokwenda ukaposti, sasa madhambi yale kila yaonayo wewe una percentage yako. Kwa hiyo tutahadharini kuposti picha za wanawake. Wao wanawake watahadhari. Kuna watu kila siku lazima posti sura zake. He, wewe mwanamke wewe, kwa nini wajitafutia moto wa bure? Aib. Kuwa na heshima, kuwa na haya, kuwa na murua. Keti siku, kila kanto akivaa, kila kanto, kila kanto. He, wewe umekuwa urdha. Gari ndio lilikuwa kwenye showroom likawa upigwa picha kila siku likioneshwa. Makosa haya. Mwanamke atakiwa awe na heshima. Mwanamke haonekani ila kwa dharura, hajioneshi. Mwanamke hajitangazi. Ukiona mwanamke apenda kujitangaza, kujiexpose kila saa, yuwa murua kwake yeye umepungua. Heshima, ihtiram imepungua kwake yeye. Si sifa mwanamke kuwa social, si sifa mwanamke kuwa ajulikana sana. Mwanamke kila akiwa hajulikani ndio alama ya kuwa ana heshima sana, alama kuwa ana murua sana. Lakini leo maalasafi shadid hatujali kabisa wanawake kuwapenda kujitangaza. Yani hata bidhaa hazitangazwi kama wajitangazavyo wao. Na udhaifu wa wanawake utawasoma kwa posti zao tu. Wewe angalia profile zao. Mwanamke akiatwa utayua leo huyo ameatwa. Kuna waume siku hizi la haula. Wanawake udhaifu. Na ukiliona janaume nalo liko yao, basi liwa nalo lina tabia tabia, lina chembe chembe za uke. Mwanamume huwa anarazana. Maana wanawake, wewe ukifungua status utajua tu leo huyo ana kitu fulani, leo huyu ana kitu fulani, leo huyu ana kitu fulani. Lazima jambo atakalo kulifanya alielezee, haitakiwi. Istainu, Mtume atuambia jitahidini ala qadai hawaijikum, kufanya mambo yenu bil kitman, kwa kuficha ficha, si kila mambo hutangazwa. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda, kila neema huhusudiwa. Wewe ushamwona mtu kumhusudu mwandazimu? Ha? Ushamwona mtu kumhusudu mgonjwa? Ha? Lakini wewe mwenye afia, wewe mwenye neema ya senti, wewe mwenye vyakula, macho mengine ni makali, hata kwenye simu akiona yatoboa humo humo. Huyu onesha mume wake tajiri, kila siku nguo ubadilisha, mara asubuhi usikia ustadh, hii ni alama gani? Nalala asubuhi nikiinuka nguo zote ziliwa na panya, bado na wewe kuliwa na panya. Sasa hizo zimeanda nguo, subiri na wewe sasa, umetaka mwenyewe. Kuna mato jamanini ni makali sana, kuna mato ni mabaya, yakiona kitu na jito la hasidi halistahimili. Akisha kuona kitu huyu kila siku kanzu nyingine, kila siku kofia nyingine, kila siku saa nyingine, kila siku simu nyingine. Haya, utazengea, zieboyebo haziketi kwako.
Haitakiwi sasa. Pengine mtu zingine aweza kusema, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wamma bi ni'mati rabbika fahaddith. Si kila mahala na si kila sehemu na si kila neema. Ziko neema za kumfanya mwendani wako naye atamani. Wewe neema yako ni nguo, ni kula. Mbona wewe hujiproud kwamba ni Muislamu? Hupigi simu picha ukionesha uko msikitini, hupigi picha ukiwa usoma Qur'ani. Wewe ni ukiwa harusini, ukiwa umepanda ndani ya gari, tena mwanzo ufungua mlango, kisha umeketi umetoa sambusa, basi mbona ukiwa kwenye tukutuku upigi? Basi kila mahala ina mahala pake. Kwa hiyo Jibrili amfanyia zunguo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya khair, zunguo azunguliwao ni Mtume, one ni muhimu. Hata kama wewe shekhe pia, hata siku nyingine ndio kafanyia zunguo. Bismillah urqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin, ujue kwamba kila nafsi ina shari yake. Au ainin hasidin, au jito lenye kuhusudu. Allah yashfik, Mungu atakupoza na mato hayo. Bismillah urqika. Hadithi nyingine Nana Aisha asema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha ishtaka al-insanu shay'un minhu au kanat qurhatun au jurhun qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi isbu'ihi hakadha. Yani mtu akija kushtakia ana vidonda, ana majipu, au mwana kitu ni jino, mjito, sikio, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka kidole chake kwenye mchanga kisha akiinua namna hii, bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Bismillah turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Yani Imam Nawawi yasema alikitia kidole chake Mtume swalla sallam kwenye mate yake, kisha akiweka kwenye mtanga, kisha akimwekea sehemu ya ule ambaye kwamba mtu ni mgonjwa namna hii. Leo shekhe akifanya hivyo asema shekhe amezidi sasa. Mwanzo akikifanya kidole akikitia mate, kisha qala an-Nawawi rahma maana alhadithi annahu akhadha min riqi nafsihi ala isbu'ihi sababa, akitukua mate yake akiweka kwenye kidole chake, kisha akiweka kwenye mchanga, kisha akisema bismillah turbatu ardhina biriqi ba'dhina, yani kwa mate ya baadhi yetu, yani maima yangu au yako. Yushfa saqimuna, apowe huyu mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola, akimwekea ile sehemu, kama ni kwenye kidonda au ni kwenye jipu au kwenye jino au kwenye shikio au kwenye jicho. Lakini leo shekhe akikufanyia namna hiyo, shekhe. Lakini pia masala haya sio mwanamke au mwanaziwa useme shekhe atakwenda kuweka mkono kwenye ziwa. Hey, taratibu. Waweza kumwambia yeye mwenyewe au waweza kumwambia mumewe, mweke mkono, somehe kadhaa kadhaa kadhaa. Sawa. Lakini wewe shekhe tena ushike na maziwa ya watu. Kuna sehemu nyingi, kuna mambo mengine, kuna matibabu mengine hayatakiwi ufanyiwe. Subhanallah, tumekuwa wapesi sana sasa. Pengine unaweza kwenda kufanyiwa wewe matibabu mwanamume, ukaitiwa wanawake tena, ukawa pengine ni sehemu za siri, hawakwambia atakusafisha. Kwani hakuna mwanamume anasema bwana matibabu? Jamaa, hata kama matibabu yani tuwe wepesi namna hii, wewe ndio kaivulie nguo kama fahali la yonda uketi tupumbe za watu. Hela taratibuni. Kuna vipimo katika mambo.
Haiendi tu moja kwa moja namna hii, hata kama ni matibabu, hata kama ni dharura. Au dharura tuqaddaru biqadariha, dharura hukadiriwa kwa mipango yake. Kwa hiyo ni sunna kwenda kumtazama mgonjwa na ni sunna kumsomea dua. Kadhalika ni sunna ulete dua kama hii, ni as'alullah alazim rabbal arshil azim, as'alullah alkarim rabbal arshil azim an yashfiak, mara saba. Kama mko wingi mtaleta kwa nuni ya jam'i, nas'alullah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyaka wa yu'afik, mara saba. Nas'alullah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyaka wa yu'afik, nas'alullah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyaka wa yu'afik. Mzuri, mara saba. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man aada maridhan, mwenye kwenda kumwangalia mgonjwa, lam yahdhuruhu ajaluhu, ambaye hajaandikiwa kufa, faqala indahu sab'a marrat as'alu Allah alazim rabbal arshil karim an yashfiyahu afahu Allahu min dhalika almarad. Ukisema maneno haya, Mwenyezi Mungu maadamu amemwandikia kupoa, maadamu hakumwandikia kufa, basi atapoa. Kadhalika ni sunna kusoma suratul Fatiha kwa yule mgonjwa. Ndipo pale ukaona watu kila saa usema Al-Fatiha, sunna. Maana yake mwajua maana ile watu kutia Fatiha. Leo watu wamekimbia suratul Fatiha, wamekuenda kusoma tusomeni wal asr. Wal asr innal insana lafi. Sasa wal asr na suratul Fatiha yenye faida kubwa ni ipi? Nini kukimbia Fatiha bid'a? Wal asr imekuwa kwa mtume nayo. We Fatiha umeambiwa soma kila kwenye mgonjwa. Hebu leo niambia, watu watatu wakikusanyikana ukosekana mgonjwa? Huu ulimwengu tulionao, mwaweza mkaketi watu watatu bila akawa mmoja si mgonjwa? Ikiwa hana pressure ana sukari, ikiwa hana sukari ana kolosta, ikiwa hana kolosta sijui ana nini nini nyingine, ha? Ah, corona lai ateni moyo kwa moyo amemwandikiza hoko. Almuhim, aswahili chama cha Swahili, aswahili ana lile. Sasa watu watatu mwataka mutie Fatiha kwa nia ya shifa. Ona, ni sunna kusoma Fatiha kwa mgonjwa. Haya, msikitini watu 10 hakosekani mgonjwa, ukosekani. Kadhalika ni sunna mujamalatul maridh, kuzungumza naye kwa uzuri yule mgonjwa, sio ukaenda we hii corona baba tekea mbaya kweli hiyo, watu wenda kweli huko kwetu Shibu majeneza tu na corona. He, toka we ufaye hapo, ingia kwa mgonjwa nini zaidi ya maradhi aloingia ya corona. Ah, wewe hata sikutia pressure imeshatoka dawa yake. Mimi pamoja na watu karibu 7 wote walikuwa na corona kama sio. Ha? Kama sio mashallah. Mpe hope ule mgonjwa. Lakini kuna watu, nakumbuka yuzi nimefiliwa, nilikuwa nimelala mimi, amekuja ndugu yangu kunigongea. Bismillah. Salamu alaykum. Salam. Kuna pata habari? Fulani amekufa. Hela taratibu wewe. Ukatamua na mtu wewe. Wallahi kuna watu hawana tulivu, hawajui uslubi wa kuzungumza na mtu. Yaani wewe mpata habari ya kifo tayari unaenda kumlepulia na umwamshe mtu usingizini. Uzuri mimi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hanipi kibabaiko. Habari yoyote niko tayari nayo. Yoyote. Wewe unaambia mimi una corona, sawa? Sasa nikiwa na corona ndo nayo sasa, ndo nayo sasa, ndo ukibabaika ndo nayo. Usipobabaika ndio nayo basi. Sasa mimi nikamwambia bwana, habari kama hiyo sende kumwambia mtu namna hiyo. Mwambie bwana, nimeona message kwamba fulani taabani, nimpigie nani tuyujulie. Mwate ule mtu apate habari kwamba mwanzo fulani taabani, angalau ajiandae na la pili. Lakini wewe ukija moja kwa moja, Murad, naam, pata habari nini, fulani amekufa, weza na yeye pia ukamuua.
Sasa mkwenda kwa mgonjwa wewe kumwangalia badala inshallah, vipi hali mzima, nini zaidi corona? Ntoka mazishini mimi. Yaani mtu sasa hivi tumzika na corona. Wewe manake kumwambia haya nakuja kupa habari na wewe kukuzika. La la la. Mujamalatul maridh. Wa yunaffasu lahu fil ajali bima yutibu nafsahu. Muelezee habari ambazo kwamba zitakuwa ni nzuri kwake yeye. Ya inshallah. Wewe lakini mashallah, nani ataamini kama wewe una corona? Mzima alhamdulillah. Na mashallah watu wengi bwana, Coast General kwa kuna watu karibu 60 leo wametangazwa wamepoa. Mpe habari nzuri nzuri, sio wewe mkusanyie habari. Kama huku kwetu kila habari zikia nkutishana tutishana tutishana. He. Na tatizo jamanini lilioko, wateni niwaambie kitu kimoja. Kweli watu hufa, lakini jamanini ni corona tu yuwao? La, tuweni makini. Kuna wanaokufa kwa presha, kuna wanaokufa kwa sukari. Usibabaike wewe. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi. Kwa maradhi gani? Kitaban muajjala. Sikia maradhi ya wao. Wewe muamini Mola wako, una imani kisawasawa na Qur'ani? Mwenyezi Mungu asema wama kana linafsin, haikuwa ya nafsi yoyote, antamuta, ife, haiwezekani ife ila bi corona, ndio biidhni, biidhni. Mbona mutaki kuisema biidhni? La, haifi ila kwa khalas. Mungu asema sasa fulani afe, Izudin sasa kwisha, mwateni afe. Ha? Kwa nini ya Rabbi? Yuwafa kwa ajili gani? Ni corona imemshika? Ni kensa imemshika? Ni ukimwi imemshika? Ni nini imemshika? Dengu? Ni pojo? Ni kunde? Ni sijui chungukunya? Ilomshika kitaban muajjala. Khalas, wakati wake umefika, ndo maana yake. Sibabaike, ni kitaban muajjala, ndio maana yake, ndio ukafa. Yoyote alokufa ni kitaban muajjala. Sasa ukienda kumtembelea mgonjwa, na hii muhimu jamanini, madaktari, haswa madaktari, ni muhimu madaktari. Mgonjwa akija mwanzo msimtishie kwamba ndugu yangu kuna kazi paka utoboe, sijui kama utatoboa haya maradhi haya, tabu mtu atoboe. La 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 la, bia inshallah, sijali, usikwanza, don't be stress yourself, usijitie dhiki. Haya maradhi mapesi sana, vumbani tu ondosha, hayana dhiki, hayana makubwa. Haya kupata tangawizi, wewe piga chai ya tangawizi kisawasawa, yatakupa stimula ndani ya mapafu yote, yatapiga moto kisawasawa, kokoka kokoka hizo corona corona. Lakini daktari akifika, hey, hey, haraka, be serious, hey, uko serious huyu, mkichelewa tamkosa ule. Hey, unaambi ushapangiwa kukosekana huyu. La, tukuwa makini. Idkhala lisururi alayhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia idha dakhaltum ala almaridhi fanafisu lahu fil ajali. Mpeni pumzi, mpeni muda katika uhai wake, mwambie bado wewe, we bado tunawe, hayo maradhi hayauwi kamwe hayo, tusisikia mtu kufa kwa maradhi hayo. Yani ukweli wa mambo ilikuwa haya maradhi yakitokea tu watu waambiwe kuna maradhi yatakiwa tuitahadhari nayo, lakini ni maradhi kama maradhi.
Lakini mwanzo tumejua watu wapomoka, utafikiri ni wale mbu walopigwa ile dawa ya mbu nangu kizana tu. Maradhi kama maradhi yataweza kukushika na ukapoa. Mimi nakwambia ukiwa huna budi basi angalia idhaa za nde, lakini hizi idhaa za kwetu kwetu hizi zitakutomoa, zitakutomoa. Wayanenao wale mengine yanenao huku kwetu, mengine mmeona mimi vile confidence nilionayo, siangalii hizi idhaa za kwetu. Mmewatia wenyewe watu watangaza watakalo watakalo, mimi huangalia zile hoko yalipotoka maradhi, hoko yalipoua, na huku kwetu alhamdulillah mpaka sasa hayaua, na inshallah yasiue tena. Maana huku yasokuwa maradhi huwa, huku yasokuwa maradhi huwa. Ni wangapi wamekwenda hospitali huku makwetu wakapimwa wakapewa result sizo? Hakuna, hakuna. Mimi mwenyewe ninao hili talinena siku zote, mimi mwenyewe mpaka nimekwenda na India, huku nilikuwa mmeshauawa, ameniandikia sindano 12, kila sindano 100,000. Taitoa mimi 100,000 kwa mwezi sindano. Nimekwenda India si kupewa sindano, sikupewa tembe, sikuuana nikupe, kuuana nikupe. Sasa we ya akhi, kila kiwa utakuwa na uwezo usipime, usipime. Hakuna budi hapo masala mbali, lakini kwa khiari yako urongo. Hizi zipimo pia nazo haziaminiki. Na wamezungumzia madaktari kwamba kwa nini kila apimwao positive, kila apimwao mtu mzima huambiwa positive. Ha? Nini kutaka kulikuza hii habari? Haya, Mungu akiwa ametuandikia hatuna budi. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Khalas, tumekuwa tumeandikiwa. Masikitiko si kufa kwa korona, masikitiko mawili. Kwa kuwa hatujajiandalia, hili ndo la kwanza. La pili, hatuyui tutaoshwa, tutakwenda kutupwa. Maana yake ni hayo sasa. Mara usikia huoshwa, mara usikia hafai kuoshwa, mara hafai kuzikwa na wenyewe, mara hafai kuzikwa na wenyewe. Wallahi imekuwa babaishwa babaishwa. Hapo ndipo masikitiko. Lakini kama ilikuwa mambo yaenda kama kawaida, Fa innahu la yaruddu min qada'i llahi shay'an. Hasa kiwa mtu ameshaandikiwa, Mtume asema hakuna kitakacho kumrudisha. Wa innahu yatibu nafsul marid, lakini humliwaza ule mgonjwa. Hata ule ambaye hufa ukamwambia we bado uko sawa, takufa tu, lakini yale maneno mazuri pia hufanya nini? Humpoza. Nakumbuka mwanzo mwanzo wa kutokea ukimwi uno, mwanzo mwanzo kulikuwa kuna baba na jana, mashallah, jana jana nene, kila exercise ilifanywalo huzidi kuanda. Ana rafiki yake daktari akamwambia, mimi ule mwanao nitaka uniletee kwangu. Yani si kijana, yani kwa baba ni kijana, lakini uko kwenye miaka 30 namna hii, lakini dude limeshuka shuka manyama kila mahala. Waiwa tena hawa wenye kuna masoda masoda, machokoleti machokoleti, mai baridi mai baridi, hivi vitu viwili haswa sumu sana, chokoleti na soda, chokoleti na soda. Mtu yoyote anayewanda ukimuuliza chakula chake kikubwa, soda, chokoleti, soda, chokoleti. Na hizi ndo maradhi makubwa, chokoleti na soda hizi. Hizi ndo sumu kubwa katika miili ya wanadamu. Wewe angalia wale wakao mashamba, huwezi kulikuta jitu bofukoyo, yani lina minyama minyama yao, huwezi. Hawayui chokoleti, hawayui kalbari, hawayui skirimu, hawayui soda. Alhamdulillah, mai wanayo ya kisima fresh.
Ule bwana akapelekewa, ule akamwambia, babako ameniambia bwana wewe husikii vizuri mgonjwa. Babako hawezi kunambia, bidi tukupime. Kamtukua damu, akamwambia kesho ndo. Akia akamwambia, bwana mwanangu pole, una HIV. Wiki mbili mekonda kama mimi. Kia kumwangalia taabani nini? Dokta, sasa sijui naipata vipi. Amwambia huna lolote, nilikuwa nataka uambate tu numwe. Wiki mbili tu limshusha mafuta yote. Sasa we angalia, huyu angalau alikuwa akimfanyia ni tiba. Dawe hukondri, ngoja takukondresha mimi. Sasa wewe umwambia mtu ana corona na alikuwa hawana. Na una hakika kuna wengine wamekufa alikuwa hawana corona, kule kuambiwa tuna corona. Oh, nani? Corona, corona. Badala kule na ashhadu an la ilaha illa Allah, corona, corona. Subhanallah. Siogope corona. India walopoa na corona 500,000. Hesabu ndogo hiyo, 500,000 wamepoa. Hesabu ndogo? 500,000 wamepoa na corona. Hesabu toto? Pengine na wewe nitaongezea hesabu ya wenye kupoa. Inshallah tusishikwe. Na walioshikwa Mungu awape afya. Kwa hiyo tusibabaike, tusiwababaishe wagonjwa na tusibabaike jamani. Hebu tuwekeni uaminifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya uaminifu wa madaktari, zaidi ya uaminifu wa yoyote. Eka kando maneno atakayokuyanena, wewe shikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah. Kwa maradhi gani? Kitaba muajala, kwa wakati tayari. Basi kadhalika ni uzuri jamanini. Mtume swalla sallam amehusia haswa kwa wagonjwa, atuambia kuandika will. Asema ma haqu mri'in muslimin, si haki ya mtu Muislamu yabitu lailataini, atalala masiku mawili, au ni haki ya kila Muislamu alale masiku mawili ausie. Walahu shay'un yusi fihi illa wasiyatun maktubatun inda, anacho kitu aweza kuhusia ila awe ana wasia tayari ashaandika. Yani si haki kwa Muislamu yoyote, una kitu wewe chochote wakimiliki uwe hujatoa wasia. Na jamanini, shikeni, ni ibara muhimu, usiwaandikie wasia warithi wako yoyote ambaye wazee wake wako hai, ana watoto wa kiume au ana watoto wa kike, ana na mke au ni mwanamke ana mume na watoto wa kiume, hawa hawafai kuandikiwa wasia. Baba, mama, watoto, mume, mke, haandikiwi wasia. Wasia ni will, haandikiwi. Yani mimi nikifa mke wangu apewe kadhaa, mimi nikifa mume wangu apewe kadhaa, mimi nikifa mtoto wangu. Haika hii kazi ya bure. Wasia ni 1/3, kuandikia wasofaa kukurithi, ndugu zako, marafiki zako, maanko, maanti, ankali zako, anti zako, ikiwa hawa unao wewe. Mathalan kama mimi, alhamdulillah, babangu huko na watoto wa kike na watoto wa kiume, na mtoto wa kike ni mmoja tu, mtoto wangu wa kike, na watoto wa kiume alhamdulillah, na mke. Hawa siwezi kuandikia wasia kwa sababu hakuna atakao kurithi ila ni hawa. Atakao kunirithi mimi sasa hivi nikifa, atakaye kunirithi babangu, mamangu, mke wangu, watoto wangu, basi hakuna mwingine. Hakuna mwingine atakaye, kwa sababu kuna mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni very strong, huwakataza maanti na maanko na mabradha na mabrathe na masista, wote hawakurubia. Sasa ikiwa hakuna mtoto wa kiume hapo sasa mabradha na wao. Sasa yoyote anayestahiki kukurithi hafai kuingia kwenye will. Ni makosa. Ukija na will usema Shekhe aliniandikia, mke huyo mume wangu aliniandikia akifa mimi nichukue ile nyumba kubwa. Kazi ya bure itarithiwa. Haifai. Wataka mwandikie kuanzia sasa. Will ni kusema mimi nikifa, kuna tofauti. Ninapoandika mathalan mimi Izudin naandika nikiwa na akili yangu kwamba hii nyumba, mimi sina nyumba, ni mfano tu, labda nimpea peponi kama Mungu atanipa, inshallah Mungu atupe, lakini sina nyumba, sina kiwanda, inshallah Mungu atupe za hapa na za hoko hoko muhimu. Nikifa ile nyumba yangu iliyoko mahala fulani nimempa mke wangu kuanzia sasa hivi kwa uhai wangu. Hii si will. Chochote unachokitoa ukiwa wewe ni hai haitwi wasia. Wasia ni lazima utegemeze kwamba mimi nikifa apewe. Ile ndio yaitwa nini? Wasia, ambao kizungu mwaita nini? Will. Lakini ukisema kuanzia sasa mimi nina gari nne, ni mfano, gari moja mtoto wa kiume, gari tatu watoto wa kike, kuanzia sasa, hii haitwi nini? Will. Hii yaitwa nini? Zawadi. Huko nimeandika mimi Izudin ni ile pikipiki yangu, ni mfano, msichukue kwamba keshole hii pikipiki yangu kuanzia sasa ni mfano jamanini. Hii pikipiki yangu kuanzia sasa nimempa rafiki yangu Siraji, si yako Siraji, ni mfano tu, nimempa kuanzia sasa. Hii haitwi will, yaitwa nini? Sio Siraji aseme ushanipa, ni mfano tu nampigia. Wale sitopiga tena mfano wangu mimi, nitapiga yeye amenipa mimi. Tumefahamu hapa? Sasa Mtume atuhusia, jamanini, fanyeni bidii. Ikiwa mwataka kuhusia, hakikisha kila siku husilale ila na wasia wako umeuweka na umemwambia mtu, mama kuna wasia hunu, baba kuna wasia hunu, mke wangu kuna wasia hunu, watoto wangu kuna wasia hunu, nikifa kabla ya kugawanya mali upitieni huu wasia. Na hivi sasa ni uzuri mtu ausie, nikifa nataka kuzikwa Sarigoi, nataka maana saa ingine ni hayo wewe mpanga kwenda Kikoani upekwe Kisauni. Tuko msikia janaeza lendrao likifika selfu halwa hilo jamaa ameliangata yukwa yu endrao nalo Kisauni. Mapema mi nikifa nizikwe Kisauni, mi nikifa nizikwe Mtongwe, mi nikifa nizikwe Letter House. Usuya mapema. Mi nitaka kuswaliwa Shibu, mi nitaka kuswaliwa Masjidi Nur, mi nitaka kuswaliwa sasa unene, mi nitaka kuswaliwa Marembo, na Marembo hakuingii pale ngoma. Utajipanga sasa hapo, suala liko hapo. Tuko ni uzuri mtu kuhusia, haswa huu wakati hunu. Kuna mtu apenda mambo fulani, kuna mtu hapendi mambo fulani. Mi nikifa nitiliwe dua, mi nikifa msiniombee, dua yangu tosha, sitaki dua ya mtu. Nena takuatie danena, mi nikifa msiniswalie, shauri yako. Kwa hiyo ni uzuri kuandika wasia. Mi nikifa siradhi mtu yoyote, mwanamke yoyote afuate janaiza langu, siradhi mwanamke yoyote aje maziarani kuzika. Mi nikifa sitaki watu watoe maneno maneno, alikuwa hivi. Kama mimi natoa wasia kuanzia sasa hapa, nikifa siradhi watu kutoka na maneno maneno, sijui shekhe langu alikuwa hivi, niombe Mungu tu, siseme hivi wala hivi. Nishatoa wasia wangu, huu ni wasia wangu nautoa. Wala mwanamke kuja maziarani. Na pale nifapo, inshallah Mwenyezi Mungu anijalie nife mikononi mwa wazazi wangu. Lakini hujui, maadamu kuna Waislamu na nizikwe, sitaki nimtese mtu kusafirishwa wala kupeletiwa huku pale nifapo, maadamu kuna Waislamu wanizike. Naombeni dua. Ardhi haimtahirishi mtu bwana, amali zako ndo zitakudhahirisha. Lakini mtu hutamani mambo kwenda kufa mahala misalaba tele haipendezi. Lakini umekufa mahala Waislamu wako watazikwa, alhamdulillah. Lakini mahala hakuna, Uzengee kila ardhi yenyewe mwenyewe, unaona kumekwa salaba utafikiri mwongoti. Haina haja. Mungu atatupa husnul khatima. Tufe mahala tupate kuswaliwa kuzikwa. Naam. Kadhalika, kwa hiyo ni muhimu hunu wasia. Ni sunna yule mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa asikae muda mrefu. Sio kwenda kwa mgonjwa wewe ukitizie tu mpaka mgonjwa kuangalia hatoki. Ziara ya mgonjwa huwa fupi. Ziara ya mgonjwa huwa fupi. Ila ikiwa ule mgonjwa mwenyewe wewe ataka kutoka, mbona bwana haraka, keti bwana, hapo sawa. Lakini kawaida yoyote yatakiwa akenda kumtembelea mgonjwa ende ziara khafif, simthakilishe ule mgonjwa. Na kuna wengine ndio mgonjwa akimuona pumzi tayari, hey, toka haraka. Lakini kuna wengine mgonjwa akimuona sawa, keti wamefurahi. Wewe mwenyewe pia angalia ile situation na angalia, wallahi katika matatizo yaliyoko ni kukatazwa watu kwenda kuangalia wagonjwa. Unajua kuna wagonjwa. Mi babangu alikuwa hospitali kabla ya corona hii. Alikuwa hospitali, alikuwa kwenye ICU, lakini anafahamu zake. Ilipotoka corona tukakatazwa, basi na yeye aliamua na mimi sili mpaka nione watoto wangu. Sasa huku madaktari nyi msingie, na yeye anambia na mimi sili. Akazidiwa hali, tukawaomba madaktari tupeni wenyewe, kwa sababu mgonjwa, angalia mgonjwa anavyoheshimiwa katika Uislamu. Si mnaona mimi Izudin, si ndio ninaowahutubia hapa Ijumaa? Lau babangu hapumbai ila na mimi ni ruhusa nsije kuswali Ijumaa nikae na yeye. Kuna zaidi ya swala ya Ijumaa? Iko katika Uislamu swala zaidi ya Ijumaa? Mbona hamujibu, hamuyui? Hakuna kama swala ya Ijumaa, hakuna. Usisikie mwenye kuata swala ya Ijumaa ni mtu hatari sana huyo. Salala hata Ijumaa basi wewe uswali. Lakini ukiwa na mgonjwa nyumbani na yule mgonjwa hapumbai ila mume wangu usitoke, sasa tutakula nini? Hatoka wafi. Basi wengine hawatoki kwenda kutafuta riziki, hutoka kwenda kufanya nini? Kusaga. Na sikusaga mahindi, kusaga marungi. Akamwata mke wake kitandani, yeye lile kule usaga, tamani apaliwe. Hana imani. Wewe umeambiwa waruhusiwa usiswali Ijumaa, ukae na mkeo maadamu yuwapumbana wewe. Hau hata humwataie mkeo kwa ajili ya kwenda kusaga hela, huyu na kweli ana imani? Makosa sana. Sasa ule mgonjwa umeambiwa wewe keti kwake ikiwa yuwapumbana wewe. Hata swala za jamaa hizi, maadamu yuwapumbana wewe, swali na yeye, swali pale pale. Lakini angalia ni hospitalini, mwambia kuna hospitali kama UK hawaruhusu, hakuna utakaye mgonjwa halali na hakuna mgonjwa kulala na mtu, mgonjwa kulala na daktari. Nini? Kanuni, si sharia. Wangejua sharia, wangejua umuhimu wa mgonjwa. Hakuna bwana kama sharia za dini. Na katika matatizo jamani ni tulionayo ni kwenda kumjulia mgonjwa hali, tusimjulie mgonjwa ibada. Leo wewe ukitaka kuudhi wenye mgonjwa, ingia ulize, salamu alaykum, salam, vipi mgonjwa? Hajambo. Ameswali? Dawa hayanwa. Uliza kuswali. Yani kama dawa na swala muhimu nini? Dawa. Wewe takuuliza nga ankula ankunywa dawa wewe uliza ameswali, swali wewe tena watakuona mbaya. Ndivyo tulivyo. Kuna wagonjwa waweza kuswali, hawawezi ile kusimama, kuinuka, kwenda kutawadha, mtawadhishi, sikia baridi, mtayamamishi. Hawezi kuinuka, mwate aswali kwa kukaa. Hawezi kukaa, mwate aswali kwa kulala. Hawezi kuinua kichwa, mwate aswali kwa mato. Almuhimu afanye nini? Aswali. Kisha wewe atakafe kifo chema, yeye amekata kamba na Mungu, takufa wewe kwema.
Sasa yatakiwa tukienda kuangalia wagonjwa, kabla ya kuuliza ankula ankunywa, uulize mwanzo answali. Hivyo hivyo, kwa kama Kimombasa uliza yote Kimombasa, kama nkikwetu utauliza mekula, mekunwa dawa, meswali. Lakini mwanzo tanguliza, vipi mgonjwa hali yake, endeleaje, ashaswali, ngaa amewahi kuswali? Lakini hili haliulizwi wala hili halihimizwi. Na mgonjwa atakiwa aswali, na ni uzuri ende akatembelewe asubuhi na jioni. Si uzuri time ya mtana, uzuri ni asubuhi na jioni. Ama Ramadhani uzuri ni usiku. Usiku ndo uzuri, ndo kumwangalia mgonjwa. Hapa tutakoma insha Allah taala. Kama kuna masala yoyote insha Allah tutayakurubisha haya masala. Kuna swala hapo? Naam, haya.